Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Maandalizi ya mwisho mwisho yanatokota maeneo ya magharibi mwa Kenya tayari kwa sherehe za tohara kwa wavulana. Hata hivyo, changamoto za kiuchumi zinakumba familia nyingi na kutishia kuvuruga utamaduni huo. Makna Maswa anaarifu.
Jamii ya Ababukusu inajiandaa kwa msimu wa tohara kuanzia mwezi wa 8 maeneo ya magharibi mwa Kenya. Kwa kawaida ng'ombe wa kiume wawili huchinjwa na mjombaye mtahiriwa, lakini hivi majuzi mambo yamekuwa finyu.
Saa hizi mtu anakuita tu, naenda kumkatia mtoto wake na unawacha naye bila mbuzi bila ng'ombe.
Hapo nyuma Wabukusu na jamii jirani walihusisha wazee pakubwa na ngariba kwenye tambiko kadhaa na sheria za tohara.
Ye ngalakasya.
Kwa mfano, tohara ni wavulana pekee ikifanywa mapema asubuhi. Lakini pacha, yani Mukhwana na Mulongo, wanashughulikiwa vinginevyo.
Kwa kulingana na sheria ya kitamaduni ya Wabukusu, mapacha hawezi tahirishwa mchana. Akitahirishwa mchana ni mbaya.
Ada ya ngariba imeshushwa hadi shilingi 500, lakini ngariba wanalalamika familia nyingi hazimudu ada hii. Hata hivyo, msimu umewadia na kazi lazima ichapwe.
Mwezi wa 8 tuko na watoto ambaye tunaweza kutayarisha, tunaweza kufikisha hata watoto 200 ama 300. Na kwa jumla tuko watayarishaji 100.
Esyo sya ukuma.
Agosti tarehe 1, tohara inaanza rasmi kutoka Trans Nzoia, Bungoma na maeneo ya magharibi mwa Kenya. Utamaduni ulio na mizizi ya miaka na mikaka kutoka kwa shujaa wa Kibukusu kwa jina la Mango mwana wa Kambisi wa Wetungu. Mark Namaswa, KTN News.